Wake kwa sababu ya madaraka. Huoni kwamba hiki chama bado hakijakomaa kutosha kuchukua dola na kuendesha shughuli za nchi?
Maeneo gani? Kwa sababu unapozungumza chama cha demokrasia kwenye mkojiana, kujieleza, kuhojiwa, yaani hiyo ni chama ambacho kinatakiwa kiwe free kama ilivyokuwa. Kama kuna tuhuma, swala ni hoja, leta ushahidi. Sio kwamba eti chaguzi hizi zilizokuwa ziko ndani ya chama kampeni zake ziwe ndio utovu wa nidhamu kwamba haiwezi kupewa. Nimesikia hata Wasira anasema hao wanabagazana bwana, hatuwezi kuwapata nchi. Hapana, hoja ni hii bwana. Nani nilisema wewe bwana ulionekana jana huko na mtoto wa rais, kwa wewe umelamba sana. Sasa kazi ni kujitetea, ndio kazi yetu. Mimi jana wewe bwana nimekukuta umepita karibu na mke wangu pale, ulikuwa unatafuta nini nyumbani kule? Leo nikuchafue. Sasa ni utetezi wako. Ukisema ndio imekula kwako. Sasa hiyo haifungamani na hoja ya kusema huwezi kunipa nchi. No, swala la uchaguzi lina muda wake. Na swala la kuongoza nchi ni jambo lingine. Kwa hiyo swala la kuongoza nchi hautasikia haya, na chaguzi zote ziko hivyo. Hata CCM yenyewe inapofika inaparangana na kuba. Bwana wameanza kufukuza watu. So walikuwa na kule ya urais hapo juzi wanapotafuta makamu, akapatikana Wasira, ikaja na hoja ya kugombea mmoja wa chama cha urais. Lakini nini kinaendelea sasa hivi? Wameanza kufukuzana. Kwani hawajapewa dola, wao hawana migogoro.
Kuhusu kufukuza mtu kama amekiuka maadili ya chama anafukuzwa. Mbona hata Chadema tumeona kina Zitto Kabwe wamefukuzwa na wengine.
Yes.
Kwa hiyo kufukuza kama mtu amekwenda kinyume na utaratibu ulio wazi wa chama, kwa hiyo kwenye hilo hatupaswi kuwalaumu.
Nakubaliana na wewe. Ndio hata sisi wenyewe tumezungumza na mama nyingine akasema haya mengine yanayotolewa. Alizungumza mstaafu kabla kwamba angeshinda yeye, alisema iundwe tume ya maridhiano kwa sababu tumekanyagana. Lakini pia alizungumza kwamba kuna watu baada ya kauli hizi watachukuliwa hatua. Akasema mimi kama nitashinda, lakini mwenzangu akishinda ataona yeye. Kauli hii inapaswa chukuliwe hatua za nidhamu au tuiache kwa sababu ya uchaguzi, tuanze kuendelea na kusimamia mengine. Kwa hiyo ni jambo lingine. Kwa hiyo sio kwamba Chadema haichukui hatua, inachukua, lakini inachukua hatua, sio kwamba haiwezi kupewa dola. Na ndio maana akasema hata CCM mbona nao wanakorogana na wamepewa dola.
Lakini huku nadhani tutaenda ndani zaidi wakati mwingine.
Yeah.
Kuna kitu nilitaka niulize. Wewe umekuwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa, lakini pia umekuwa mwenyekiti wa chama wilaya, umekuwa mwenyekiti wa chama mkoa, umekuwa makamu mwenyekiti wa chama kanda, na sasa hivyo vyeo vyote hauna.
Yes.
Kimsingi ukiangalia kwa utafiti wa kawaida ni kama na ulivitaka alafu hujapewa na wanachama. Huoni kwamba wewe kama wewe saizi kisiasa ni kama umepoteza uwezo wako wa kisiasa na mvuto? Kuna mapungufu gani ambayo hadi wanachama wakaona wewe upumzike?
Nilijua tu. Sasa weka vizuri kwanza, kwa sababu kwanza uwezo ukasema tu ulikuwa, weka na muda. Kwa sababu hapa tunaongea watu wanaenda kuitafuna.
Okay.
Sasa nataka niseme mwenyewe, maana utanisemea vitu ambavyo mimi sijavifanya. Nataka usiniwekee maneno. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kata hii ya Tunduma toka 2006 na 7. Na 6 naingia nilikuwa makamu, na 7 na 8 nimekuwa wa kata hii.
Ndio.
2010 nimeongoza jimbo hili. 12 nimeondoka hapa. Nimeongoza jimbo likiwa Mbozi Magharibi, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbozi Magharibi. Kaja Mwakajoka kaitaka hiyo nafasi, nikamwachia, sikugombea mimi. Ili ujue kwamba sio kwamba mimi nataka uongozi, a. Mimi nataka tuone mtu kama na uwezo aje. Mimi nimezalisha. Na ndio maana nitaka chama hiki kisife Tunduma kwa sababu mmoja wa sisi waliopambana kuweka Tunduma mimi nimo. Nimekwambia kwanza siku moja tufanye mahojiano ya chama hiki kimeanzaje mpaka kimefika hapa. Tutakuja kuzungumza. Na ndio maana nakwambia mimi nimetoka hapa, nimeenda mkoa Mbeya, nimeongoza 12 mpaka 14.
Tutazungumza.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Nimeingia kwenye uchaguzi. Baada ya kumaliza jimbo hapa nikaingia mkoa 14. 14 nimekuwa na miaka 5. 19 nimegombea tena Mbeya.
Nimezalisha mkoa wa Mbeya, wa Songwe huu. Na nimeongoza mikoa miwili wa kwenye mpito, Mbeya na Songwe. Baadaye tulipomaliza nikasema siji Songwe, nataka nirudi Mbeya vijijini nyumbani nipeleke siasa za moto, kwa sababu kulikuwa bado kumepoa. Na ndipo nilipomaliza nikagombea 19 nikashinda, nimeenda 14 nikiwa mwenyekiti wa mkoa, lakini 19 niligombea pia makamu wa kanda, mikoa mitano, majimbo 31 ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa hesabu miaka toka 16 mpaka 2024 ni miaka 18 kaka, nakitumikia chama hiki.
20.
Ni binadamu gani asiyepumzika? Na tofauti gani na Mbowe mwenye 21? Na tofauti gani na Lissu mwenye 20? Yuko anakihudumia chama hiki. Ukiacha kwa ngazi hiyo ya mwenyekiti, lakini amehudumia kwenye kazi tofauti. Sasa mimi nimekuwa mwenyekiti. Ukiacha hiyo nimegombea jimbo la Mbeya vijijini,
Mgombea ubunge ukafeli.
ubunge. Lakini unazungumza unaruka hapa, mimi ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Mlimani na niligombea ndani ya chama udiwani.
Ndio
Sasa ili ujue
hapo kuna swali kidogo hapa. Kuna swali. Unajua
na nitaka kwanza ujue kuna kitu hapo umekisema kimeenda vibaya kwamba huoni kama umechuja.
kuna
Sasa sikiliza, nataka niweke vizuri kwanza hapa. Nataka nikueleze kwamba
yani hebu niliweke vizuri hapa. Ninaposema huoni kama umechuja, namaanisha kwamba kwa mfumo mzima na ilivyo na harakati za kisiasa, wewe ni kama aina ya wanasiasa ambao sasa hivi uwezo wao umekuwa wa kawaida, yani huna kitu ambacho chama kinaweza kukunufaika kama mtu aliyepoteana.
sasa nataka niseme hivi Dr. Heri, kama hujui uongozi ni watu nyuma.
Ndio
Uongozi nini ni watu.
watu.
Sasa ili ujue mimi sina watu, niweke mkutano wa hadhara hapo. Useme na China takuwepo Mwasote pale. Alafu nisimame nizungushe ngumi yangu uone watu mwitikio wao. Tunapima kwa mambo mengi sana. Lakini njoo hata napoongea mimi popote pale utaona watu wanataka siasa. Mimi nina watu. Hatutafuti kwako elimu yako.
Okay.
Hatutafuti wewe ulivyo hapa kuchakaa kwako, waweza huna mavazi au huna uchumi.
Ndio.
Uongozi ni karama. Unaingia kaburini bado unahitajika. Sasa yawezekana haujui na kwa nini niko nje. Zinazungumzwa rushwa, zinazungumzwa na mambo mengine machafu kwenye siasa. Yawezekana nimewekwa benchi na watu 20, lakini watu 200 wa nje walikuwa wananihitaji na bado wananihitaji.
Unaweza ukawa na utafiti wa sababu za kwa nini hukufanikiwa kuwa na kupata kura za kutosha.
Sasa no. Mimi nasema na narudia. Ninasema kwenye uchaguzi wangu wa mkoa unaotafuta sana huu, niliotia nikautetea tena kwa miaka 5 mingine ili niwe na miaka 15. Mimi nimeongoza mkoa wa miaka 10. Kwa hiyo nilitaka 15. Nilikwambia kama unakumbuka, nilisema raundi ya kwanza, na siwezi kulaumu kwamba viongozi wa baraza la uongozi la mkoa wa Mbeya hawakunitaka. No. Niliongoza kwa kura 37, wa pili alikuwa na 22, wa tatu alikuwa na 10, mwingine alikuwa na 7 huko sijui. Sasa nini tofauti yake? Mimi nikaambiwa sijafikisha
50%.
51 plus 1, ambayo ilikuwa ni kura mbili tu. Hasa wakati wamefanya tumeingizwa pale tukarudia. Sasa kura hizi ambazo zilikuwa huku 10 na hizi, kwa kuwa zilikuwa kwa wakati wa uchaguzi mnakuwa na makundi. Ili kundi hili la kura 17 lililokuwa la Bwana Msigwa lilikuwa na uhasama na mimi kwa sehemu kubwa sana, ambayo ilikuwa wazi sana. Ni makamu wangu alikuwa mwenyekiti wangu, makamu wake, na akasema na kungoa. Kweli ndio nasema utafiti ndio ufanye. Niligundua zile kura pale zilikuwa ni ngumu kulipa mimi kwa sababu walizimoneti. Kuna mambo mengine ambayo walizungumza rushwa nini, mimi sikushika hizo rushwa. Wanasema kulikuwa na rushwa, sasa wanasema baada ya uchaguzi walioona wale waliokula. Mimi sikuziona hizo rushwa. Nachosema ni kwamba niliferiwa kura 4 ambazo yawezekana sikufanya vizuri kwa watu wanne. Yaweza ni jimbo la Chunya, ni Mbarali, sijui wapi. Yawezekana sikufanya vizuri kwao na ndio maana nimekaa pembeni. Kwa mimi naamini kula ambayo kunipa mimi lipo jambo sikulifanya vizuri. Sasa si kwamba yule kunipa kura 4 mimi nimechuja.
Hapana. Ukitaka ujue kwamba mimi nina watu, leo twende. Na mimi ndio nitajua, kumbe saizi nimechuja, natoka bila kula hata moja. Yaani nina ya kwangu, kama nimpiga kura najua kama ni ya kwangu. Lakini ukisema nimechuja, nakwambia yawezekana. Ila kwa kifupi tu, uongozi sio muonekano, ni talent, karama. Sasa mimi bado nina nia.
Kuna kitu nitaka kuuliza hapa.
Ndio.
Inawezekana watu wasijue au labda watu tusijue. Wakati nakufahamu miaka 2009, 2010, ulikuwa unataka sana nafasi ya umea. Na hata 2015 nakumbuka 2014 uligombea umea kipindi kile wenyekiti wa halmashauri kupitia tiketi ya wenyekiti wa serikali za mitaa, wakati ule jimbo ndo linateuliwa.
Uwe serikali za mitaa,
Lakini na ulikuwa unapiga sana kelele ukihitaji kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Ile nia, na baadaye nikashangaa, nilitegemea 2019 utagombea ubunge tena, 2020 utagombea huo udiwani ili uweze kupata tiketi ya kwenda kugombea umea, wenyekiti wa halmashauri.
udiwani.
Lakini ajabu nikashangaa umetokea Mbeya vijijini umeenda kugombea ubunge. Ile ilikuwa ni tamaa tu au mazingira? Na vipi ile nia ya kutaka kuwa mwenyekiti wa halmashauri bado ipo? Na kama ipo kwa nini? Na kama haipo pia kwa nini? Ilikuwa ni ndoto ya muda mfupi tu ya kupita au
Leo una lengo la kunigombanisha, lakini nataka nikueleze tu kweli. Mimi
unataka tusemage miaka mitano tu ndo kusifu tu hata kama
hapana, kuna kitu hapo umeongea kwamba tamaa. Okay, niseme kweli kwamba nilitamani kama nchi yetu ingekuwa imekubaliana kwenye marekebisho ya katiba. Moja ya kitu ambacho nilipendekeza kwenye katiba iliyopita 2020 na ngapi ile wakati Kikwete anafanya mafuta 14, nilipeleka mapendekezo yangu kwamba moja ya kitu kwenye halmashauri zetu tunafeli ni kwa sababu tuondoe kwenye sheria hizi kwamba mtu anaitwa meya
14 au mwenyekiti wa halmashauri
au mwenyekiti wa halmashauri asichaguliwe na madiwani, asitokane miongoni mwa madiwani, anatakiwa agombee kama anavyogombea mbunge. Wananchi wakapige kura, yaani siku ya kumchagua mbunge ndio siku anachaguliwa, anapigiwa kura na meya wa eneo husika.
hagombea udiwani, anagombea umea moja kwa moja.
Umea usitokane na madiwani kukaa hivi tunapendekezana, yani wanaona tu huyu ndiye akae. Wametuwekea mamea vimeo kabisa, wenye vitu wa halmashauri mabogas kabisa, sio? Umeelewa? Na mimi nikueleze, nimeongoza hapo Mlimani miaka 10, ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mtaa. Mmoja wa waasisi ambao wameitumikia Tunduma kwa uadilifu. Mmoja ya mtu ambaye ni baadhi, ukiniuliza leo hata kwenye dari yangu nikienda pale, vipo vyanzo nimevianzisha mimi kuisaidia halmashauri hii. Kabla hujaona kula tujahamia, mimi nimeanzikiwa hapo chini hapo. Tuko na mtu mmoja toka Fanabo. Kuna chanzo kikubwa ambacho kesho kicha kunihoja ambacho na naweza nikakueleza hapo, kiko custom hapo. Ile cha usafi wa mazingira. Nimeondoka mimi kwenda pale ng'ambo Zambia kule chini pale Boma. Nimeenda pale kuongea na mtu wa council pale. Amenipa carbon side ile namna wanavyokusanya mambo ya usafi kule. Nimekuja hapo ofisini nikakaa na Kafanabo, nikamwambia huu tuweke kikiwe chanzo. Kafanabo akasema madereva wa malori mimi hawataniweza, sitawezana nao. Nikamwambia nitasimamia mwenyewe. Nikatafuta kampuni moja inaitwa, alikuwa anatoka Mwambi bwana mdogo hapa, akaingia pale tukaanza hiyo kazi. Na ndiye inaingiza hela kuliko chochote hapo. Sasa sikiliza. Mimi nimeongoza hiyo mtaa Mlimani mpaka siku nataka sigombee 2019. Wazee wa CCM wenyewe walisema ole wenu Chadema mlete mtu mwingine. Nikamwambia naenda Mbeya vijijini kugombea ubunge, wazazi wangu wameniita.
Kule wanasema ni kumekaa kunatakiwa mtu wa kukomboa, sioni mtu wa kwenda mwingine wa kuwasemea wale watu, naomba niende. Wakasema utakuwa mwenyekiti huku na kule utaenda kwa mbunge, vinginevyo hapo panaenda hivi hivi. Bahati nzuri nikarudi nikajaza fomu, nikashangaa walipofanya mchezo huu wakasema mimi nimejiandikisha sehemu mbili, Migombani na mtaa wangu, kwa hiyo nina makosa. Nikasema nashukuru, wakaniondoa. Sasa ninachotaka kusema ni nini? 2015 nilitia nia kugombea, nilitia nia kwenye chama changu kugombea udiwani.
Ndio.
Si umeelewa? Kata Maporomoko. Na watu wakasema tutegemee utagombea ubunge. Anasema mimi Tunduma sikuwa natamani kuwa mbunge.
Na mpaka sasa.
Yaani hata saa hizi hapo ingekuwa nilichotoa mfano kwamba kama Tunduma ingekuwa tunafanya uchaguzi kama ulivyo Zambia, mimi hapa ningegombea umea. Si umeelewa? Na kama ingekuwa chama changu leo isingekuwa lazima uende kwenye mfumo wa serikali kwamba ukiwa diwani naweza nikagombea leo udiwani hapa lakini nisipate ndoto. Yaani ile ndoto yangu kutaka na kwa nini unajua nasema niwe meya.
Ndio.
Yapo mambo mengi sana hapa ambayo yanafanywa hovyo na full council ya kwetu hapa. Na narudia kusema, na nataka uniletee diwani mmoja hapa au mwenyekiti wa halmashauri, tufanye mahojiano hapa. Tumuulize maswali ya msingi. Ni mambo gani wanayafanya? We malori haya malori haya. Tunduma malori yanaanza kupaki mpaka kwenye upeni wetu.
Si ni barabarani?
Uwezo ukasema barabara mafuta haya ya petroli yako humo, matenki ya gesi yako humo. Unatuzungushia hivi, likija kuwaka moja hapa, watu wangapi wanakufa?
Sasa wafanye nini?
Mpango mji. Mpango mji, serikali ya mtaa hii. Nyinyi watu wa council mna kila kitu hapo. Mna ofisi zote za ardhi, kila kitu za mpango miji. Kwa nini msikae na TRA? Kwa nini wasitengeneze bandari kavu? Kwa sababu hawa ni kuwakia mgomo.
Imeshatengwa maeneo.
Imetengwa, inajengwa lini? Watu kwa hatarini. Hawa wanatakiwa waongoze mapambano kupambana, kwani wanakosa hela hawa? Serikali imekosa hela kutengeneza bandari. Haya malori yote inatakiwa kae kule. Yanayoleta kutoka Dar es Salaam yashushe pale, yanayokuja hapa yabebe yapeleke mzigo wao. Leo tunapata shida hii ya kupita hapa. Mpaka lije liungue gari hapa. Na ndio maana nikakwambia ingekuwa ni enzi zangu za maandamano yangu, hawa mimi hapa, hawa wangetangaza kwa nguvu. Kwa hiyo uwezo ukaweka malori ume matenke, alafu unasumbua watu hapa. Unasumbua watu nini? Mnanyang'anya uchaguzi hapa, mmeweka mabomu humu. Kwa ninachokueleza nini? Ukiacha hii, mimi ningekuwa ndio mwenyekiti wa halmashauri. Mimi kama ni chama kingenifukuza, lakini ningesimama imara kuwatetea watu. Kuhakikisha tunasumbuana na huyu mtu, kwa sababu kishakuwa meya au mwenyekiti wa halmashauri. Wewe ni kazi yako kukaa na hawa. Meneja wa TRA, mwite usaidie hapa. Tunakaa kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Hii ni nini? Peleka huko jengeni, tuna maeneo ya kutosha. Ukimuuliza leo mwenyekiti wa halmashauri aliyopo, wewe kule chini tunazika watu. Hebu umewahi tembelea kule?
Wapi huko?
Kwenye mazishi yetu ya walikotenga halmashauri. Umewahi kwenda makaburini?
Mazishi sehemu ziko nyingi, sijajua ni sehemu gani.
Wapi ambako unakujua wewe kwingine zaidi ya huko?
Nyerere
Ni wapi kwingine walikotenga?
kule, wapi kule Melelani pale chini.
Mererani.
Nenda kaangalia mazingira. Na nataka utaje makusudi uone ukipeleka lori likaa ovyo linalala linabaki huko kuna watu wengine. Hivi kwa nini? Mimi nimekwenda eneo moja Zambia kwenye mazishi. Ukiingia wameweka na bango kabisa, wamejenga wenzetu fence kubwa sana na mlango. Wale waliozikwa wameweka ujumbe hapo. Unapoingia unakutana nao wanasema na ifo twali yanga imwe. Yaani na sisi tulikuwa kama nyinyi. Unakuta maandishi mekundu kabisa wameandika marehemu waliolala mle ndani. Unakutana ukiingia ni kumbe wamejenga fence kubwa sana. Unapotoka wanasema na ifwe twali yanga imwe. Na imwe mkawangaifwe. Yaani na nyinyi mtakuwa kama sisi. Mnaagana mnapotokea mlango ule kule. Wenzetu wamejenga eneo la kutosha.
Haiwezekani watu wanaona ni wamana. Tunapotembea ukishakufa hawajathamini, wenzetu wanathamini sehemu ya kuzika sana. Lakini tuna wenye viti wa ajabu. Nenda kaangalie wewe huku Nyerere. Hivi nazungumza haya maneno, nenda mkapige picha nyewe. Alafu muunganishe na maneno yangu, mkae kule kule mlimani muangalie makaburi yaliyokaa. Ukizika siku mbili kwa mvua ya juzi, unaweza kukuta mwili huko nje. Alafu nasema tuna full council. Wewe Dr. Heri, nikuulize. Mimi nimekuja Tunduma mwaka 86. Hapa nakanyaga kwa mara ya kwanza. Nyumba zilikuwa zinahesabika hapa. Muda huo tulikuwa tunatumia maji ya Danida. Tukiamini yale maji ni safi kwa sababu vyoo vilikuwa vichache, nyumba zilikuwa ndogo. Tuna wenye viti na madiwani wasiobadilika. Wameona wameweka kale kapori, eti kale kapori ni chanzo cha maji. Yale pale pale chini. Nenda kapige pale, alafu waulize haya maji yanaweza kutumia binadamu. Nyumba zimezunguka hivi. Kuna vyoo hapa. Vyote vinashuka pale chini. Tuna shari hizo. Zimechimba matenki yao. Kama unakumbuka, Chaula aliwahi hapo, lilipasuka tenki lake moja. Kuna mmoja alikuwa anachimba kule chini Migombani, anachimba kisima. Mafuta haya yalimuua mtu yule mchimbaji kule ndani, alishindwa kupumua. Kwa maana yake mafuta yakipasuka chini yanakwenda kule chini. Unawekeje kile chanzo cha maji? Umeweka pori pale, watu wanachekea watu, wanaua watu. Nini pale? Tuache kupima, kujenga, kuweka vitu vya maana. Tuna madiwani ambao leo mimi hata ukiniambia Tunduma unataka nini, ingekuwa kuna uchaguzi wa meya, mimi ningegombea niwe kwenye halmashauri hapa.
Na vipi?
Lengo ni kuhakikisha Tunduma hii inatoka kwenye mazingira ambayo tulionayo. Kuna mambo ya hovyo ukiacha matakataka na mambo mengine. Namna ambavyo baraza linaendeshwa. Wewe kweli wewe ambao tunazungumza leo mnashinda mnaangalia mipira humo, wewe una timu yako sijui timu gani. Mimi bahati nzuri nilikuwa Yanga, niliondoa mapenzi, nimebaki mshabiki tu. Mimi ni mapenzi yangu kwa Chadema. Niliondoa mambo ya mpira na nimecheza mpira sana hapa. Lakini kwa nini nasema hivi? Hatuna stadium, hatuna uwanja. Na sisemi wamepita wenye viti wengi. Lakini jambo la kwanza ambalo litakia Tunduma, unapozungumza mpaka na eneo hili, tungekuwa tuna uwanja mkubwa pale ng'ambo wametushinda. Kweli.
Sasa ule sio wa halmashauri, ni uwanja wa mtu amefanya biashara.
Nasema ametushinda yule jamaa.
Na sisi
Alafu mwenyekiti huko hapa una mashari kibao, wanajenga mashari hayo, una bulldozer anakuja hapa anachimba, umeshindwa kuandaa eneo hata kupanda tu. Sema nisijenge basi mimi mwenyekiti, jamani, unaacha nini? Kwa haya mambo ndio alinifanya mimi
kwamba unataka kusema kwamba wangetenga hata hatujengi, lakini hili ni eneo tengefu kwa ajili ya uwanja.
atenge tu, lakini hata usipotenga alime basi, kwa sababu vitu vingine kama meya au mwenyekiti wa halmashauri unakosa nini wakati watu wananunua maeneo kila siku, mashari yanajengwa, mabulldozer yanakuja, makatapila yanakuja. Kitendo cha kuita tu bwana, nimekuja na shida na wewe hapo bwana, najenga na wewe na shida, niletee bwana mwenzio pale bwana, nataka mnilimie. Baadaye unatafuta watu wako wadau kibao, bwana nipandieni nyasi hapa. Ni kitu gani? Mimi bwana, ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nahitaji hii nafasi kwa kuibadilisha Tunduma. Nilalamika sana kipindi hicho tunaongoza hapa, nimwambia Ali Mwafongo, hii barabara inatengenezwa, tuko Chadema. Nikamwambia Ali Mwafongo, leta, leta, leta mchoro wako wa halmashauri huu. Hao watu wanaweka hapa, wanataka kutengeneza, wanatengenezeje hiyo mitaro? Mbona imekaa hivi? Inakuwa kama mto. Humu ni mjini, maduka tutapaki hapa, watu wanarukeje wateja? Haya ni maduka, inatakiwa mtaro ufungwe juu. Sasa mpango wenu ndio useme na kwenda parking. Angalia leo mitaro hiyo. Ukipita Ndalambo, polini huko ndio tunakuwa na mitaro ya namna hiyo. Mjini tunakuwa na mitaro iliyochongwa hivi bwana dokta. Alafu juu inafunikwa, alafu kunakuwa na sehemu za parking ili watu wanunue waondoke. Huu mji hatuna mji mwingine. Yaani tunapita na wakurugenzi hawana mara wamewahi kutengeneza mji mpya. New Tunduma hakuna sehemu iliyopimwa. Tunazungumza Tunduma, watu wanaenda Mpemba, wanaenda sasa porini, alafu wanarudi hapa hapa tena juu. Kwa sababu nini? Niliwaambia huu ni mpaka, huwezi kuondoa hapa. Tusipopatengeneza hapa, watu wataenda kwa watasogea kwa, lakini huu ni mlango, watu wote watakuja kufanya biashara hapa. Ukitaka uamini, nenda jioni pale barabarani hapa uone watu wanavyojaa hivi. Wote wanatoka kuja kufanya biashara hapa. Sasa tengenezeni hapa.
Mheshimiwa Joseph Mwasote, mimi nadhani una mengi ya kuongea na tutakualika wakati mwingine.
Naam.
Acha kwa leo tuachie watu wasikilize, halafu watoe maoni.
Lakini tutakualika. Naomba hiyo point uiweke.
Lakini naomba niishie tu kwa kusema kwamba ulizungumza swala la tamaa, na nilitamani kweli hili jambo lifunguke, kwa sababu hebu siku ya kuja kuzungumza tuizungumzie Tunduma ya zamani, kwa sababu hata
Nitakuja kukuuliza kuhusiana na issue ya umea, itakuwa hoja maalum kwa ajili ya umea. Meya anafanya kazi namna gani, na ungekuwa meya ingekuwaje, na mpango wako ukoje? Nataka uje.
nataka tuwaambie wanasisi mwache upuuzi. Wewe umeacha mabonde hayo huko makorongo, unasema vyanzo vya maji mnatesa watu, mita ngapi mnatoza na ushuru. Haya makorongo ya kutuambia ni maji haya.
Sasa hii
Tuje tuzungumze hapa, hata hao wabunge hao wamefanya nini? Kwa sababu hatuwezi tukawa tunapata shida ya maji hapa wakati Momba iko pale.
ukisema hilo, CCM na CHADEMA wote mmeongoza Tunduma.
Sawa?
Tunduma CHADEMA kimeongoza kwa miaka 6 jimbo hili.
Ndio.
Imeongozwa na ule umea wa muda mfupi, alafu imeongozwa na ile chini ya nani huyo?
Ndio. Mafongo.
Yule mwingine aliyetoka yule
Nani?
Ngole.
Kwenye serikali za mtaa.
Ni halmashauri ilikuwa inaendeshwa na shughuli zilikuwa zinaenda.
Serikali za mitaa.
Ni umea ule pia ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri wa muda.
Sikiliza kaka, vitu vingine hebu hoji.
Lakini pia
Ndio maana nasema unahoji kiupendeleo tu. Unataka kuturushia matope tu.
lakini hata Ali Mwafongo kipindi hicho kama CHADEMA mmeongoza miaka 5 mtawalia. Huoni kwamba kuna mambo mnawalaumu CCM na ninyi hamkufanya kama kufunika mitaro kupita?
Kuna mambo mawili. Na nimesema hapa kwamba tulikuwa tunaongoza sisi, na nimwambia Mwafongo kwamba baraza la madiwani litoke tu wazi, kamati ya fedha ije izungumuze, isimamishe hili zoezi hapa. Hasa ni namna gani alisimamia hili jambo lingine, kwa sababu hoja iko hivi: tunapokuwa na serikali ambayo haiwezi kusikiliza maamuzi ya wawakilishi wa watu, ndio shida inapoanzia. Na ndio maana mimi usiseme tu hapa, hata mahala ambako CCM yenyewe imeongoza. Mimi niko Mbeya vijijini, niligombea Mbeya vijijini, nenda kaangalia maendeleo kule. Yaani hoja hapa dokta, tueleweshe watu wetu kwamba sasa hivi habari ya ubunge, habari ya udiwani tuachane nayo. Sasa must go, Samia aondoke madarakani. Akiondoka Samia biashara imeisha. Asante mzee.
Sasa huyu ni Joseph Mwasote almaarufu China wa China. Hii ni siasa, utawala na uongozi. Karibu sana.
Asante.